Atakuponya na kila mashambulizi
Na iwe uzima
na maonezi yote na kila vifungo na kila mateso vitakuachia.
ndani ya nyumba yako.
Utakuwa huru na utakuwa huru kweli kweli, asema Bwana.
Tabiri
Baba, asante kwa maana wewe ni Mungu mkuu mwenye uweza na nguvu. Wewe unayetamani kuokoka unaweza ukarudia sala hii.
Na iwe
Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako,
uzima ndani ya mwili wako,
nimelisikia neno lako,
na iwe kibali ndani ya ministry yako,
nimetambua ya kwamba
na iwe
mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda kwa kujua na kwa kutokujua. E Bwana Yesu, naomba ulifute jina langu katika kitabu cha kuzimu na mauti. Naomba uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. E Bwana Yesu, kuanzia leo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Umiliki nafsi yangu, umiliki mwili wangu, umiliki kazi yangu, umiliki familia yangu, umiliki na kazi yangu na kila kitu nilicho nacho. Bwana Yesu, kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Nakataa machifu, nakataa mizimu, nakataa uwajeti na uwakala wa kila aina kutoka kuzimu, na kukubali wewe uniongoze kuanzia sasa na hata milele. Amen. Weka mkono wako kifuani, kuombea. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu mwenye uwezo na nguvu. Tazama mtumwa wako Bwana amekubali kukupa maisha yake, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakuomba Bwana Yesu, kila kifungo kilichoko katika mwili wake kilichomtesa kwa muda mrefu, mahali popote alipo, kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, vifungo vyote vikamwachie, nguvu za giza zikamwachie, nuru yako Kristo ikapite na kupenya sasa katika mwili wake, damu yako ya thamani iliyomwagika kutoka katika mikono, kutoka katika uso ulipovalishwa taji la miiba, iliyotoka katika miguu, ikawasafishe na kuwatakasa kabisa. Waoshe Bwana na kuwafungua mioyo yao, wakaishi maisha matakatifu sawasawa Bwana na mapenzi yako, ili utakaporudi mfalme wa utukufu wawe kati ya wengi watakaokulaki katika mawingu, kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo na kwa damu yako Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa uwezo wako, asante kwa nuru yako, asante kwa uwezo wako. Baba, nalitukuza jina lako na kulimidi jina lako, ni katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa neno lako Baba, nimelifikisha neno lako sawasawa na vile ulivyokusudia. Ninakushukuru Baba, ni katika jina lako Yesu Kristo. Haleluya. Heshima na utukufu namrudishia Bwana Yesu. Sio rahisi kusimama hapa niliposimama, lakini ni kwa neema yake na kibali chake ndio maana siku ya leo nimekuja mbele zenu, mtumwa wa Kristo, niufikishe ujumbe wake sawasawa na vile alivyokusudia. Hapa Bwana wa Mungu, kuna kitabu kimeandikwa Maombi 16. Hichi kitabu kina maombi mbalimbali hapa ndani, na hichi kitabu hakiuzwi. Imeandikwa Maombi 16, jinsi ya kumuomba Mungu maombi mbalimbali na kujibiwa yaliyomo ndani. Hichi kitabu hakiuzwi, ni bure, wana wa Mungu, hakiuzwi kabisa kabisa kabisa, hakiuzwi.